ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، ألزاد أبقي أم لطول مسافتي، أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, chukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, wahda, umoja ni faradhi, tena ni faradhi ya lazima. Watu kuwa na i'tisam na mshikamano ni jambo la lazima sana, na mmoja wenu akija akakugaweni muweni hasa, kwa sababu kushikamana ni faradhi. Yadullahi ma'al jamaa, hata msaada wake Allah unakuja pamoja na wengi. Ikhtilaf katika dini haziwezi kuondoka, lakini haitakiwi zitugawe. Tutakamilisha hutuba yetu ambayo tuliigusia wiki iliyopita. Tulizungumza kuna sababu takriban 10 hivi za ikhtilaf, na lazima watu wazielewe ili wapate kuvumiliana. Tuliona kwamba ikhtilafu kwanza ni khulqiyan, ni maumbile ambayo tuliona aya katika Suratu Fatir, tofauti ya mimea, majabali, mpaka tofauti ya binadamu. Lakini tulivyoona kwamba ikhtilafu ni maumbile, tukaja kuthibitisha kuona hata malaika watukufu waliikhtilafiana juu ya mambo ya dini na hukumu zao. Lakini pia tukaona mitume alayhi salatu wassalam waliikhtilafiana bil adab. Lakini pia tukaona sahabaze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai, lakini bado waliikhtilafiana, walipishana, lakini hawakudharauliana, walipendana. Lakini pia tukaona sababu ya pili badala ya maumbile ya ikhtilaf, ahadith ar-rasul. Hizi hadithi hizi mwingine atachukua nje tu, mwingine atachukua ndani. Tuliona kuna kitu madrasatu dhahiriya wal madrasatu batiniya. Mwingine ataichukua juu juu hadithi, lakini mwingine ataichukulia undani, kile kiini cha ndani, jauhar, na tulipachambua vizuri hapo. Lakini pia tukaona jambo la tatu, ikhtilafu lughawi, ni nukta ambayo tuliishia hapo, ni ikhtilafu ya lugha ya Kiarabu. Na tukaona katika aya ndani ya Qur'ani zina mafungu mawili, muhkamatun wa mutashabihatu, qat'iyatu wa dhanniyatu. Hizi aya tukaona muhkamatun ndo aya chache ndani ya Qur'ani ambazo hizi ndo zishaamua, hazina tafsiri zaidi ya neno moja, muhkamatun. Tukatoa mifano, aya ikasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Hii aya hii poti lolote kundi lolote tumekubaliana nalo, kwa sababu neno lake ni moja, ndio ishahukumu. Hizi ni aya chache, lakini aya ambazo kidogo tunagongana, Ni aya za sifa ndo mutashabihat. Kwanza ndo aya nyingi ndani ya Qur'an, na ni aya za sifa, na mara nyingine maneno yake yanajirudia rudia. Ulama usuli wanasema fihi kalimatun mushtarakatun baina ma'nayaini min maaniha. Unaweza ukakuta neno moja lina maana mbili au lina zaidi ya maana mbili, na si neno la Kiarabu tu, mpaka maneno ya Kiingereza sometime, mpaka maneno ya Kiswahili. Ya Kiswahili unaweza ukamwambia mtu ya niletee kamba pale, akakuletea kamba kama ilivyo, ndio kashafahamu hivyo. Lakini pia kuna dagaa wengine wanaitwa dagaa kamba, wote wamefahamu. Maneno ya Kiarabu ndo zaidi. Qalbun si moyo tu, lakini qalbun akili, qalbun katikati ya pahala. Neno hilo moja tu, kalimatun mushtaraka, linashirikiana shirikiana, yanafanana fanana, ni mambo ya fani ndo yako hivyo. Na hapa tunazungumzia hasa wale wenzangu na mimi talabatul ilm. Maana yake tuepuke zile fatawa zetu kugawa umma. Wanaopata tabu ni hawa amatu nas, watu wa kawaida. Lakini kusoma kwetu kusiwagawe Waislamu, na wasiojua kitu mara nyingine hudharau kabisa hata wale wanachuoni wakubwa kabisa. Lakini umoja ni jambo la faradhi. Yuko sahaba mmoja anaitwa Saad, ambaye huyu radhiallahu ta'ala anhu, Saad bin Ubada ni kiongozi wa Maansar, kiongozi wa Maansar. Siku hizo, siku ya Jumatatu, Rasulullah kafa, kazaliwa Jumatatu, kafa Jumatatu. Sahaba Ansari wakakutana katika Sakifatu Bani Saida, wakamtakdimisha kiongozi wao huyu Saad ibn Ubada, na yeye akatoa lecture kali mno, akaleta fikra, akawaambia sahaba Ansar, sisi baada ya kufa Mtume Muhammad, wallahi si ndo tuna haki ya kumkaimu, sisi ndo makhalifa wake, kwa sababu Rasulullah ametupendelea mambo mengi mpaka akathibiti kusema siku hizo, lau salaku nnasu tarikan wa salaka al-ansar tarikan la salaktu tariqu al-ansar. Kasema hivi, watu wangeshika njia hii na watu wa Madina wakashika njia ile, mimi ningeshika njia walioshika watu wa Madina. Kwa maneno haya, baada ya kufa kwake tena, lam yudfanu nabiyyun ba'd, hapo mtume hajazikwa hapo. Kwa maneno haya, sisi ndo makhalifa. Sahaba radhiyallahu ta'ala anhum wakasikia Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Faruq, Abu Ubaida Amir bin Jarrah aminu umma, wakaenda haraka sana mpaka katika jumba la Saqifatu Bani Saida, wakasema jamani, lam yudfanu nabiyyun ba'd, mbona mpasuko mapema, hata Rasul hajazikwa, mbona vinaanza vitu kama hivi, fikra kama hizi, kwa nini yanakuwa mambo kama haya? Wenyewe wanasema innal adhaima kufuha al-udhama, yalitokea mambo makubwa hapa, yalitokea hiwar baina muhajirina wal ansar, kutupiana maneno, lakini ndivyo ilivyo, innal adhaima kufuha al-udhama. Siku zote yakitokea mambo makubwa, wakikaa wakubwa yanaisha. Hata haya mambo ya dini wazungumze wakubwa, wakae wakubwa, waturudishe katika mstari ulama. Leo Waislamu utafikiri kuna Wakristo na Waislamu ndani ya Uislamu, tumekatana, ikhtilafu ziko tokea zamani. Sasa kwa maana miongoni mwa tarehe zinasema Sayyidina Saad siku hizo alikutwa porini kafa. Wanasema ikasikika sauti katika pori, lam nakhta lahu fuada, hatujakosea kumpiga mkuki wa moyo huyu. Baadhi ya ulama wanasema zilikuwa sauti za majini, kwamba majini walimpa hadi Sayyidina Saad. Alipata fikra kidogo tu ambayo hii fikra itagawa umma.
Ni fikra yake, angeitoa ingeikhtilafisha watu. Majini wakaona la, huyu tumshughulikie mapema. Unajua Muislamu akipata hadi, akipata adhabu, akipata hukumu, si kwamba akishauawa na hukumu ile anakwenda motoni, anakwenda peponi. Si unamwona yule mwanamke amekuja kwa Mtume na hubla mina zina, mjamzito, ambia ya Rasulullah, mimi nishazini, niuliwe, niuliwe mara nyingi sana. Mwisho Mtume kaamrisha auawe, akasema fa idha qataltum fahsinu alqitla, mkiua muue kwa ihsan. Sahaba mmoja kaenda kubeba jiwe, hata hawezi kulibeba vizuri, asema mshenzi huyu, mzinzi huyu, leo nitamkomesha. Kampiga jiwe kapasua kichwa chake pale pale. Mtume akalalamika, unafanya nini bwana? Mbona unamuua kwa dhulma namna hii? Haitakiwi kufanya vitu kama hivi, si mzinzi huyu ya Rasulullah. Ambia mambo hayaendi hivi. Na Mtume alikuwa hamsalii hata mwenye madeni wala munafiki, lakini alisimama akaongoza sala ya jeneza ya mwanamke huyo. Umar al-Faruq akamkamata Mtume mabega yake akamrudisha nyuma, ambia ya Rasulullah, atusalli alaiha wa qad zanat, yani unamsalia huyu aliozini? Ambia wewe Umar, nini wewe? Lau qusimati buyutul madina lawasau jamia, thawabu zake zingegawiwa nyumba zote za Madina. Kujitoa kimasomaso kwa ajili ya Mungu, unaona mchezo, wengi wanashindwa. Basi hichi kitendo cha kufa kwa hadi, ana thawabu nyingi, ana pepo kubwa mwanamke huyu. Dhambi kishasamehewa, Mungu kamkubali. Mngegawiwa watu wa Madina, msingeenea majumba zenu thawabu zake. Mtume akamsalia. Kwa hiyo majini wakaona tumtangulize mbele asije akafarikisha umma. Kwa hiyo tuliona ikhtilafu lughawi, lugha ya Kiarabu mara nyingine inaweza ikatusababisha tukawa na ikhtilafu, na tukatoa baadhi ya aya wiki zilizopita. Lakini leo tusikae nukta ile, tuje nukta ya nne. Nukta ya nne inayosababisha tu ikhtilafiane ni kwa sababu wewe umekubali kumfuata mwanachuoni huyu na mimi sikukubali kumfuata, na hawa kila mmoja ana istimbathi zake, ana upeo wake, ana uelewa wake. Wenyewe kibarul ulama anasema nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur. Hata hizo ikhtilafu kuna pahala pia hazifai, na sisi tunatofautiana katika vitu vidogo vidogo, yani katika matawi, sio katika mashina. Vile vitu ambavyo havimtoi mtu katika akida, katika Uislamu tunakhtilafiana, haina neno, na tunapeana udhuru. Mfano, wewe utamfata Imamu Abu Hanifa Nu'man. Imamu Abu Hanifa, haya masala ya kunuti, Allahumma hidina fi man hadait, hadithi hii kwake dhaifu, maalulu, hakuna kitu kama hichi. Kila siku kusoma, yeye hana msimamo huo Imamu Abu Hanifa. Lakini ukimfuata Imamu Shafi kwake ni jambo la lazima sana, baharul ilmi Imamu Shafi. Ukija kwa Maliki yupo kati na kati, ukifanya sawa usipo. Sasa twende, wewe ukimfuata Imamu Abu Hanifa, mimi nikimfuata Shafi, tutakuwaje sawa? Ufikiri kwa mfano, kwani mwenyewe hajai kukutana? Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Mwaka 150 Hijiria ndo alikufa Imamu Abu Hanifa, na mwaka huo huo ndo alizaliwa Imamu Shafi rahimahullah. Imamu Shafi siku miongoni mwa siku alihamia Baghdad, Iraq. Kufa na Basra ndo miji ya kielimu Iraq, alihamia kule. Alipofika kule walitawala kina Imamu Abu Hanifa. Basi alipofika kule Imamu Shafi akabadilisha fatwa. Hata fatawa mara nyingine zinabadilika kutokana na mawasim. Angalia maneno yao kina Imamu Shafi, wanasema hivi, maneno yetu yasikilizeni mnavyotaka. Ukitaka weka bana kwenye flash, ukitaka weka kama kuna mhadhara wa Shafi, sikilizeni fatwa zetu, someni vitabu vyetu mnavyotaka, lakini hatukuruhusuni kutoa fatwa kupitia fatwa zetu mpaka mjue wapi tumezichukua fatwa zetu. Sau mawasimu yanabadilisha fatwa. Asariku wasarika faqta'u aydiyahuma jazaan bima kanu ya'malun. Hiyo ni nasi ya Qur'an. Mwizi mume Mwizi mke, kata mikono, malipo yao. Lakini kuna kipindi ilitokea mwaka wa njaa, Amir al-Mu'minin Umar akatangaza, jamani, atakayeiba asikatwe mkono. Au fikiri alikuwa anaikhalifu Qur'ani huyu? Anatizama mazingira, kwa sababu ili hadi isimame, mahakama ya kadhi ifanye kazi vizuri, watu wawezeshwe, utengenezewe mazingira ya kutokuzini, tukupe mke, tukupe mali, tukupe kazi. Shekhe wangu, tukikukuta umezini tukuulize, wewe kwani unazini? Lakini ukituambia mimi bachelor sina uwezo wa kuoa, tutakuonea bure, tukupige mawe tukuue. Uislamu unatizama maslaha wa mafsada. Uislamu uko makini, na ninasema wa kulla sharai lislamu fiha khairun wa salahu lilinsan wa yaamuru lislamu an yakuna sababan lilmahabbati wal alfi. Kila sheria moja ya Kiislamu ni nzuri sana na ni bora. Uislamu ni mtamu, Waislamu ndo wana jazba zao. Mpaka mmoja anasema katika Kibarul Ulama, wala akhsha a'dai lislam, mimi sihofii maadui wa Uislamu eti watautokomeza Uislamu, watauchafua Uislamu, hata siwahofii, hawawezi. Lakini ninachohofia mimi duatul muslimina, walinganizi wa Kiislamu, nahofia watawatoa watu ndani ya dini. Mpaka mmoja asema alislamu huwa dinun wa laysat nidham walmasihiyya laysat ad-din indahum nidham. Uislamu ni dini kweli, lakini haina heshima wale watu wake. Umasihia ni propaganda tu, lakini ina nidhamu, wana usikivu kweli kweli. Mwingine anasema alislamu huwa din ma asabatuhu rijal, Uislamu ni dini lakini haijapata watu, yani inaenda kibarka barka, kiyatima yatima dini. Walmasihia, umasihi si dini lakini imepata watu, wanadili nayo, inaheshimiwa kweli kweli. Lakini sisi hatuhurumiani kabisa. Kutoana katika dini one time, dakika moja, wakali sisi. Hebu isome hadithi hii ya Mtume sasa, anasema man ata'ani dakhala aljannata wa man asani fakad aba. Mukabala wa maneno haya itakiwa aseme hivi, man ata'ani dakhala aljannata wa man asani dakhala an-nar, ndo mukabala. Atakayenitii mimi peponi, atakayeniasi mimi motoni. Lakini Mtume hapendi hata kuwaingiza watu motoni. Hilo la motoni kaona uzito, akasema tu wa man asani fakad aba, atakayeniasi mimi atakuwa amekataa kwenda mwenyewe peponi. Hataki kusema wataingia motoni. Lakini leo sisi watu wa peponi tunajua na watu wa motoni na watu wa motoni wanajulikana leo. Sio hivyo, mpaka wanafiki si tunajua ndani ya dini. Sheikh fulani, watu wa BAKWATA wanafiki kama nini bwana wewe? Wale maimamu hapa mna kitu mle. Huyo mtume wa Allah wanafiki hawajui mpaka anabainishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. We vipi bwana? We ndo mzuri peke yako. Ikhtilaf zisitugawe. Wahda, umoja ni jambo la faradhi, na kupishana kidogo ndo kawaida. Ikhtilafu lughawi. Imamu Shafi rahimahullah siku hizo anakwenda Baghdad, alibadilisha mpaka fatwa zake. Alipofika kule Baghdad akawaona kina Imamu Abu Hanifa hawakunuti, naye akaacha kukunuti huyu Imamu Shafi huyu. Watu wakashangaa, umebadilisha msimamo wako, kunuti haifai tena. Angalia maneno yake mazuri, asema nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur, sisi tunatofautiana vitu vidogo, si mambo makubwa. Tunaheshimu elimu zao walolala hapa. Kina Imamu Abu Hanifa ni watu wakubwa, hawajafahamu vile tulivyofahamu sisi. Kwa hiyo tunaheshimu heshima zao. Ndio maana alielewana na watu wa Iraki kule, hakuwa na jazba, akabadilisha fatawa kuheshimu mwanachuoni mwenzie aliyokuwepo pale. Kwa hiyo hakuna ugomvi, lazima watu waheshimiane. Huyu anafanya maulidi, mheshimu, ana dalili zake bwana. Huyu hataki maulidi, aheshimiwe, naye ana dalili zake. Kuna kitabu kinaitwa Al-Mawsu'atul Yusufiyya fi Bayani Adillati Sufiyya, kitabu cha masufi. Kuna mambo mengi kuhusiana na maulidi sharifa na mambo kadhaa kadhaa. Ni mwanachuoni Yusuf Khattari kutoka Yemen kakitoa. Lakini kuna kitabu pia cha mawahabi kinaitwa Taujihi Risala.
Pia haya mambo hayayaungi, wote waliotoa ni wanachuoni. Siku moja mimi nilisafiri, nilienda Burundi. Nilipofika nikafanya dawa pale, nikaingizwa msikiti mmoja. Ule msikiti ule makundi yote yapo ndani yake, Shia wamo mle, lakini ndani yake Sufi tumo mle, watu wa tarika tumo mle, lakini ndani yake Ansar Sunnati Muhammadiya tumo mle. Katika maswali mengi niliyoulizwa, nilikuja kuulizwa na mtu mmoja, na ni kama uchokozi tu, na mimi nilijua. Akanambia, shekhe, maulidi ni halali ni haramu? Nikamwambia wallahi hata sijui, ili elimu yake sina. Wewe umetoka Tanzania umekuja kulingania watu ili hujui. Nikamwambia kwa sababu katika kusoma kwangu hao wanavyuoni wakubwa nimeona hoja za wale wanaopinga vitu hivi ni kali mno, na hoja za wale wanaoaidi na kukubali mambo haya ni kali mno, na katika kusoma kwangu nilivyoona hakuna alomshinda mwenziwe. Sasa mimi mwanafunzi wao nitapata wapi? Wenyewe hawajashindana. Sasa wewe shika upande wako na mimi upande wangu, tutafanya revision. Hivi ndio inavyotakiwa hivi. Tusiache kusalimiana kwa sababu ya maulidi, haifai. Kwa hiyo wanawachuoni wenyewe waliikhtilafiana. Nikasema wiki iliyopita hata mpaka masahaba pia waliikhtilafiana mpaka zile fikihi zao. Jambo jingine pia la ikhtilafu na limezungumzwa sana na wanazuoni, na hao wanazuoni zama za nyuma tulimkuta kijana mmoja Kiwalani huko eti anamshambulia Imamu Shafi kwa sababu yeye kamsoma imamu mmoja. Haya ni makosa. Imamu Shafi siku moja Imamu Malik alipita. Ni kweli Imamu Malik alimsomesha Imamu Shafi. Siku moja anapita akasikia darsa safi zimenyooka za Imamu Shafi, basi akasema man arada ilmun nafisa, akasema anayetaka elimu safi, anayetaka elimu iliyonyooka kabisa aende kwa Muhammad Idrisa Imamu Shafi. Huyu ni mwalimu wake. Lakini pia Shafi naye akasema la yumkin, ili haliwezekani, kwa sababu haya yote kanisomesha Malik. Huyu anamtukuza huyu, huyu na Imamu Shafi taban ana elimu kweli kweli. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, fakihun, atatokea mwanachuoni mmoja mkubwa, yakbaduna nnasu al-ibil, watu watapiga, yadhribuna nnasu akbadu al-ibil, watu watapiga yale matumbo ya ngamia, yani kuhimizana, twende tukasome, twende tukasome. Hawatokuta zama hizo kigogo kama huyo. Shurahul hadithi baadhi wanasema hiyo hadithi imemwashiria Imamu Shafi rahimahullah. Alikuwa na elimu kubwa Imamu Shafi, hatari kabisa, hakuna hata mmoja wa kumdharau. Haya madhehebu ya Kiislamu yalikuwa mengi zaidi ya 40 huko wakati Uislamu unakuja, na mengine yalikufa huko huko njiani. Leo yamebaki ya vigogo wanne hawa, na wote ni ulamaa na wote walikuwa wakipendana. Sisi tunagawanaje baina yetu? Wengine wakaleta katika hoja. Mtizame kwa mfano Imamu Malik rahimahullah, ana kitabu muhimu sana, kitabu cha Muwatta, Muwatta Maliki, kitabu kizuri sana hiki cha sheria cha Imamu Maliki. Harun Rashid na mwanae Maamun, viongozi wa kiserikali hawa, wakizungukwa na wanachuoni, walivyosoma Muwatta ya Maliki umuhimu wake, na Imamu Shafi kainywa ipo kichwani, hawa watu si mchezo. Wanasema elimu ndogo ni sumu, ndugu zangu Waislamu. Ukimkuta mtu kasinzia na koroma kabisa, ukimwamsha anakuelewa. Ukimwambia shekhe, unakoroma, hutuba inaendelea kule, ambia basi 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 basi. Lakini yule ambaye hajalala sana, analala kidogo tu hivi, ukimgusa tu, wewe usilale, mimi nani nikakwambia nimelala bwana, unanisumbua sumbua. Lazima inakuwa hivyo. Basi nikwambie, ukimkuta yule mwanachuoni alosoma kisawa sawa, hana taabu shekhe, atakwambia tu unasemaje hapa pamesema hivi, ah basi khalas, ashakuelewa. Lakini yule alioingia darasani siku mbili ndo anasumbua na kupiga kelele kweli kweli. Na si yeye tu, sote tulikuwa hivyo. Elimu ziko daraja tatu. Kuna elimu lilibtidaiya, elimu ya kuanza. Ukishaanza elimu ile, we huna mtizamo wowote, hujui Shafi, hujui Malik, ndo umeanza, Alfabeti alifu b t f. Kwa hiyo mbele yako shekhe yeyote ni shekhe tu, mida mkakuzidi. Elimu ya pili ndo kuna tabu hapa. Elimu ya pili ndo unaanza kusomeshwa njia yako ni ipi, twarika yako ni ipi. Ndo unajua kumbe mimi ni watu wa dufu, ndo unajua mimi kumbe Ansari Sunna, ndo unajua mimi kumbe Salafia. Hujamaliza bado kusoma. Sasa wewe mgomvi wa kila mtu, ukimuona mwingine hayupo katika msimamo wako, tayari ushaanza kumparamia mapema. Kumbe pengine yule shekhe wako anasoma kwake, huwezi ukajua. Unakuwa mkali kweli kweli, na walimu wanaathiri kama baba. Baba anaathiri sana kwa mtoto, kama unavyomuona mwalimu. Hasa mimi niko na shekhe letu hapa leo, nitasema kitu kimoja ambacho mtashangaa, pengine yeye mwenyewe hakijui. Wallahi wa billahi wa tallah, sisi chuoni tulikuwa tunajiekti vile anavyotembea mwalimu wetu, yani na sisi taka tutembee kama yeye. Yani unamkuta mtu anamuiga shekhe wake vile vile mpaka kusema, mpaka anachokitenda. Kuna kipindi kinafikia hichi, akiwepo mtoto mchanga amesimama hapa katika mimbari. Angalia imani ya mtoto kwa baba au kwa mama. Mtoto akisimama hapa katika mimbari, alafu wewe ukiwa mtubaki ukimbia ruka ni kudake, haruki hata siku moja. Imani ya baba, niruke nisiruke, ruka ni kudake. Kama we ni mtubaki akubali, japo ni mtoto mchanga, anahisi nitaumia. Lakini akiwa baba yake yuko mbele, hata hajamwambia ruka, yeye utakuta kashaji achia, na ukishangaa tayari kashavunjika chini. Imani ya mtoto kwa baba. Kuna kijana wangu mmoja nilimpeleka pale Chang'ombe kwa Wamasri kusoma pale, kapelekwa kwa mwalimu anasoma, hata hajui huyo mwalimu na babake nani anamzidi mwenziwe. Wakati mwalimu anasomesha pale, akaongea kitu, alivyoongea kitu hajakielewa kichwani, akasema eti tulivyofika kule darasani baba, mwalimu kasema hivi, eti kweli si kweli? Huyo ni mwalimu wake, lakini imani ipo wapi? Kwa baba. Anasikiliza comment ya baba, anasemaje? Baba akisema yule mwalimu hajui, ndio hivyo basi, ndio hivyo hivi. Katika media utamkuta baba anasema, mtoto asema baba, shekhe fulani eti yule shekhe yule ni mshirikina, eti shekhe yule hafai. Anasubiri comment ya baba. Baba akisema yule si shekhe, huyu mtoto hata umwambie nini hawezi kuamini. Na ustadhi, kipindi unamlea mtoto, mweleze mtoto wako mambo kama haya. Maanake kuna mashekhe wengine hata hajaulizwa kuhusiana na shekhe fulani, anamkanyaga mbele ya wanafunzi wake. Yaani unakuta watu wako darasani wanasengenya mwanzo mwisho, pale yule si imamu, hata kiraa chake kibaya. Hapa unatengeneza mapoti. Mtume anasema bashiru wala tunafiru, wavuteni watu muwaunge, msiwakate. Unajua kuna ulamasu wako wa wanachuoni waovu, na hawa ndo wanatutengeneza batalion, katiba, vikundi vikundi hivi vikundi haviruhusiwi. Wakunu ibadallahi ikhwana. Waislamu tumerudi nyuma kwa sababu ya kujigawa, tunagawana sana. Hapa tunapozozana na kubishana na kupigana, wasiokuwa Waislamu ndani ya nchi wanapiga hatua sana mambo ya kidunia. So sisi hatuna umoja. Mimi nitakwambia kitu kimoja ndugu yangu Muislamu, siku nataka kupeleka mtoto chuoni, basi vile vyuo vikubwa ndani ya Dar es Salaam ambavyo tunavifahamu, hapa alikuwa shekhe fulani, hapa shekhe fulani, kaangalia hata yale majengo yake hata havifanani, kumechoka hivyo vyuo kama vya wasela. Yani kiukweli hatuna maendeleo kidini. Ingia makanisa ya Wakristo, yani hili nasema kweli, wameendelea hatari, wanasikilizana, wana umoja. Yani hata aje kasisi wa Kikristo anazugazuga tu muongo muongo, ila inapatikana, wanamtii kweli kweli. Lakini huku sisi yani ni walimu kabla hata hatujasoma. Walimu ndo wanaanza kutengeneza mpasuko. Dini yetu ina elimu kubwa sana, kufahamu vitu kwa kinyume nyume ni kawaida, na hii ikhtilafu wanazuoni wametafsiri kwetu sisi ni sehemu ya rehma, ni rehma tu, hakuna chengine. Hata haya masala ya Maka na Madina, kuna baadhi ya watu wamesema kauli ya sahaba ni hoja, na wengine wamekataa, na wote wanachuoni wetu, tukubali hivyo. Kuna mwingine akisema sahaba si hoja, mwingine anasema akisema sahaba ni hoja, na kuna wengine wakasema Maka na Madina ni hoja, na wengine wakasema la, Maka na Madina si hoja. Mwenye kusema Maka na Madina ni hoja ndo yule mwezi ukiandama Maka, hata kama hajaona humwambii kitu.
Lakini wako wanachuoni waliosema hivyo, Uislamu umeanzia kule, na mwingine anakataa sema hata ukafiri umeanzia kule kule, au kina Abu Jahali umetokea wapi? Si kule kule. Kwa hiyo kuna mwingine katika wanachuoni wanakataa Maka na Madina si hoja. Sasa wewe don't complicate yourself, usijikubali mwenyewe ukakataa rai za wengine. Unafanya maskhara na kitabu cha Muwatta cha Malik. Hawa watu wamesoma kweli kweli. Mtizame Imamu Bukhari, nikupe tu historia ya elimu yake. Enzi hizo hakuna hata bodaboda wala pikipiki wala gari. Wallahi katembea miji 15 na punda na mguu kutahamal kusoma elimu ya hadithi, miji 15, na kasikia hadithi au kawasoma walimu 1000 dunia nzima. Amepata kuwa na mashekhe 1000. Wewe umepata wapi? Wewe una shekhe mmoja ndo umesoma kwake, umearidhi kwake kila kitu, lakini ndo unajua elimu yote ya dunia nzima. Mtizamo Imam Bukhari, mashekhe 1000, na kwa siku alikuwa anasoma darsa 12 kwa mashekhe tofauti tofauti, siku moja yauman. Akimaliza halqa hii ya elimu anaenda kule kwengine, akitoka kwa Sheikh Bakari Sifa anaenda kwa Sheikh Malenga, akitoka kwa Sheikh Malenga anaenda kwa Sheikh Suleimani. Darsa 12 kwa siku, na kwa mkono wake akaandika hadithi 600,000 za Mtume Muhammad, akachambua zile zilizokuwa sahihi mno 2000 ndo akaweka katika Sahihi Bukhari. Unaona mchezo watu hawa, wewe una ngapi? Wenyewe wanachuoni wanaulizana hivi, yule aliyohifadhi hadithi 200,000 anaweza akaitwa shekhe? Ambia marufuku. Hadithi 200,000. 400,000 ambia marufuku. Alohifadhi hadithi 600,000 ambia kidogo kidogo anaanza kukaribia katika ushekhe. Wewe hadithi 10 huna na ushakuwa shekhe. Mtizame Abu Huraira, miaka 4 kesha kunywa hadithi 3374, 5000 sio 3000 bwana, 5374 za Mtume zote zipo kichwani, na hajazinywa hivi hivi kukurupuka. Mwenyewe alimwambia Mtume, ya Rasulullah, sami'tu minka kathira wa yadhubu ma sami'tu, mengi kutoka kwako mimi nasikia, lakini kila nikisoma vikai vinayeyuka. Mtume ambia, tandika shalali yako ya Abahir, tandika kitambani kuchotee elimu mwanangu. Mtume akawa anachota hewani, Allahumma allimhu faqihhu zidhu. Angalia maneno hayo, mzidishie, mfahamishe, mnyweshe. Anasema alivyofunga kitambaa chake, kila kikiingia kitu hakitoki tokea siku hiyo. Wewe umeombea dua na nani? Lakini walikuwa wana sifa ya tawadhu, wakijishusha. Mpaka Imam Bukhari maskini anasahihisha sahihi yake, ule utamu wa kuandika kitabu, ule utamu wa kunywa elimu ya hadithi ya Mtume, mpaka anakula tende maskini, mpaka kala kiloba kizima hajui, kajikuta kesha kufa maskini. Watu wanakufa katika juhudi ya elimu. Imamu Shafi mwaka wa 7 anapelekwa kwa Harun Rashid, amechongewa ili akapate kufungwa. Anaambia, hebu tupe introduction, we nani? Asema ana Muhammad Idris, mimi naitwa Muhammad Idris, maarufu naitwa Imamu Shafi. Hafidhtu kitab Allah, kitabu cha Mungu nimekihifadhi miaka 7. Wa Muwatta Malik usubuaini. Angalia sasa kile kitabu cha Maliki wiki 2 amekinywa kiko hapa. Harun Rashid akawa anatoa macho anashangaa, wiki 2. Kisha akamwambia wa qabail al-arab, mpaka zile kabila za Kiarabu zile nasaba tukufu zote. Harun Rashid akaona hii tabu, wewe umehifadhi makabila ya Kiarabu matukufu. Kuna utukufu jamani kuwahifadhi hawa. Hata wale ashara almubasharuna, jana kuna mtu aliniuliza swali, ashara almubasharuna ni wangapi? Si wangapi tu, hivi vitu vinaenda kwa kubuli. Basi wote wale walikuwa ni Makuraishi, yani wale ni Makuraishi, sahaba wa Mtume waliobashiriwa pepo wote wale. Na sasa hivi hutuba ya pili tutataja hapa wanaume hao wawili ni katika Abdu Manafi, akiwemo Ali na Said bin Zaid. Hao ni katika Abdu Manafi, koo ya Mtume mwenyewe. Basi huyu akamwambia, ina maana we Shafi unanijua mimi? Unanijua mimi Harun Rashid? Ambia lo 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 lo, unaniuliza we mzee kukujua wewe? Sio wewe, yani nakujua wewe, babu yako, babu yako ya saba, mpaka baba yako Adam. Akaanza kutaja Wewe ni Harun ibn Rashid ibn Mamun ibn Aziz ibn A ibn A ibn A, mpaka akaja ibn Iram ibn Sam ibn Nuh ibn Milad ibn A, akaja mpaka ibn Shif ibn Adam alayhi salam. Asema anamlaumu kiongozi wake, wewe watu muhimu kama hao wanaojua historia itakiwa walindwe, hujui mpaka nitaka nimtie panga hapa? Ambia najua. Sasa mbona husemi nitaka kumnyonga, kumbe ndio Imamu Shafi? Ambia najua kwa elimu yake umwezi, nilikuwa naacha ajiokoe mwenyewe. Hawa ni watu balaa kweli kweli hawa katika ilmu. Muwatta Maliki, kumaliza maneno yetu na usawa, akaambiwa na Harun Rashid, hichi kitabu chako muhimu sana, na kuomba hapa kwenye Al-Kaaba Maka hapa, yoyote atakayeingia kitundike, awe Iraki awe Tanzania, akitoka hapa atoke na msimamo wa Maliki. Angalia Imamu Maliki alivyosema, akasema tuufini au tuufini ya Amir al-Mu'minin, kumradhi, najua we ni president, lakini naomba atadhir, nipe udhuru. As-sahaba takhtalafu, maneno haya yashikeni Waislamu. Hao sahaba wa Mtume waliikhtilafiana ya akhi, wako walioishi Libya, wako walioishi Urdun. Wacha watu waje na rai zao. Imamu Abu Hanifa amefanya hija karibia 50. Kila hija alikuwa akija, alikuwa akifanya munakasha wa hali ya juu kweli kweli na Imamu Maliki, mdahalo kweli kweli, mpaka mara nyingine Maliki anakasirika. Mpaka siku moja akawaambia wanafunzi wake Imamu Maliki, alikuja pale na joho yake, Imamu Abu Hanifa asema, mnamuona huyu? Mmemuona huyu? Akasema, sasa huyu bwana, mmeiona hii nguzo ya msikiti? Wallahi hata akikwambieni hii ni nguzo ya dhahabu tupu na almasi, msimkatalie. Mkimkatalia atakupeni hoja mpaka mtakubali. Huyo ndo Imamu Abu Hanifa, mwana chuoni na ni kigogo. Nimalize maneno ya mwisho na we sani hurumie maneno ya mwisho. Siku hizo alifungua madrasatu rai, la yati dini birai, dini haiendi kwa fikra za watu. Mjukuu wa Mtume Sayyidina Hasan akaenda na upanga, akaambia Abu Hanifa, kwa nini unataka kuharibu dini ya babu yangu? Umefungua madrasa ya rai hapa. Unajua Abu Hanifa alimwambiaje? Akaambia, nakuheshimu sana Hasan kwa sababu ni ahli baiti wa Mtume, lakini mimi tabiina huniwezi, wallahi huniwezi, ila nakuheshimu, lakini kwa elimu nilokuwa nayo huniwezi. Naomba nikuulize maswali matatu, mimi nitasema mawili. Akamwambia, hebu niambie, hivi manii na mkojo ni kipi najisi? Hebu nieleze. Akamwambia, mkojo ni najisi bwana, imma almaniya, ama manii ni masafi, ni tahara, yangekuwa najisi na sisi tungekuwa. Ambia basi usiongee sana. Sasa kwa nini mtu akitokwa na mkojo haogi janaba, lakini akitokwa na manii aliyokuwa tahara anaenda kuoga janaba? Asema sasa hapa mzee kazi ipo. Ambia nieleze. Sasa kama mimi napitisha dini kwa rai yangu, singebadilisha hapa. Watu wakitokwa na mkojo ndo wakaoge janaba. Sijamaliza. Hivi nguzo ya sala na nguzo ya saumu ya Ramadhani ni ipi iliyokuwa sawa sawa? Ni ipi iliyokuwa ya nguvu zaidi? Akaambia sala ni nzito kuliko saumu. Ambia kwa nini mwanamke sasa akipitwa na sala akiwa kwenye hedhi haambiwi alipie, lakini akipitwa na saumu akiwa kwenye hedhi anadaiwa? Hivi ni kwa sababu gani? Ambia hata sijui, hapa naomba udhuru, nipe mji hapa. Ambia sasa siku nyingine usije hivi hivi, tuko watu tuna dua za Mtume Muhammad. Mimi nikabadilisha, ilikuwa mwanamke akimaliza hedhi alipe swala, hakuna kulipa sala. Sasa ilikuwaje? Ambia uje upige goti, haya mambo mengine tena. Kwa hiyo elimu ya tatu ni elimu mwanachuoni anakufundisha kundi la tatu. Hii ya pili kupinga pinga, kutizama mtizamo mmoja, lakini elimu ya mwisho ya tatu, hapa ndo unakuta vitu kumbe vinakuwa kinyume baadaye. Iko hadithi ya Mtume inasema atakayegusa utupu wake kwa mkono wake atawadhe, lakini iko nyingine anayegusa basi hicho ni kiungo miongoni mwa viungo vyake. Hapa kuna tanakudhati, migongano. Ukiingia kundi la tatu la elimu ndo unaelewa maana ya vile ni hivi. Ukishaingia huko ala, kumbe ndo unashuka chini kidogo. Hapo ushakufurisha watu sana, kumbe vitu ni kinyume bwana. Tunamwomba Mungu atujalie tuwe kitu kimoja. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.